Nchi ya Tanzania hii leo ina kumbukizi na hii sio kumbukumbu Rashid, pamoja na watazamaji wetu, ni kumbukizi kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kumbukizi,
Bana, kwenye Viwanjani tunaangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani, na kwa kuanzia tuianzie taarifa ambayo inahusiana na timu yetu ya taifa ya Tanzania ya Taifa Stars. Taarifa inasema timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kesho itakuwa dimbani na kwenye kibarua kizito kweli kweli dhidi ya Congo DR katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza wa Taifa Stars walipoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Congo DR. Ikumbukwe wote wapo kwenye kundi moja ambalo ni kundi H. Congo ikiwa wanaongoza kundi wakiwa na alama 9 ikifuatiwa na Tanzania wenye alama 4. Kesho ndiyo kesho, asiyekuwa na mwana aelekejiwe. Nini ambacho kitakwenda kujiri na kuchukua nafasi hapo kesho? Wachambuzi wangu hapo studioni hapa, na nianze na Michael Hyera. Hii leo umepata nafasi na bahati ya kuwa ndiyo mfunguaji wa uchambuzi kwenye gaya hili adhimu kabisa, siku ya kumbukizi ya makiwa ama kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
siku ya kumbukizi.
Stars kesho dimbani dhidi ya Congo DR, mechi yetu ya mwisho. Stars walipoteza pale Congo, bao la kujifunga la Clement Mzize, miongoni mwa wachezaji ambao walicheza vizuri sana kwa dakika zote, isivyo bahati mpira ulikwenda kumgonga na kuzama moja kwa moja kwenye kamba. Kwanza ni mchezo wa namna gani na kipi ambacho Stars inapaswa kwenda kufanza hapo kesho?
Kwenye mechi ya kesho ni moja kati ya zile mechi ambazo unasema kwenye mahesabu ya makundi kwenye kufuzu kwa fainali za AFCON ama kwenye mechi nyingi ambazo Afrika tunacheza kwenye kipindi kama hichi ambacho tunacheza kwa ajili ya kupata alama tatu kwenye kila mechi ambayo unacheza. Nafikiri uwanja wa nyumbani ni sehemu ambayo kila mtu anaamini kwamba hiyo ndio sehemu ambayo anaweza kuvuna alama nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa Tanzania pia kucheza kwenye uwanja wa nyumbani, tafsiri yake ni kwamba unaweka kwenye kundi la mechi ambazo ni muhimu zaidi kwa timu kuweza kushinda kwenye uwanja wa nyumbani, ili katika mahesabu ya alama ambazo utakuwa umezikusanya kwa kundi, alama nyingi wewe umezipata kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambayo unapata hiyo faida ya kucheza kwenye uwanja wa nyumbani, na unaweza ukaona kwa jinsi kundi lilivyo, tafsiri yake ni kwamba kila mmoja sasa hivi anapiga hesabu zake mwenyewe binafsi kabla ya kuanza kumpigia hesabu mtu mwingine yote. Unatakiwa kupiga hesabu ya nini ambacho wewe mwenyewe kwanza umekivuna. Unakivuna kwa namna gani? Ni kupata alama dhidi ya wapinzani wako wote ambao unacheza nao.
Sawa sawa
Pengine kwa Taifa Stars kucheza dhidi ya DRC ni timu ambayo kwenye kundi ukiangalia ndio timu ambayo ni favorite zaidi, na sio favorite tu kwa maana ya kuwa kwenye makaratasi kwamba wao pengine wana kikosi kikubwa, wana wachezaji ambao ni wengi zaidi ambao wanacheza kwenye maeneo mbalimbali ama kwenye renki za CAF pengine kuwa juu ya timu zingine tatu, lakini unajaribu kuangalia pia kwenye uhalisia wake.
kabisa,
Tayari DRC ameshakusanya alama 9 kwenye mechi ambazo amecheza sasa hivi mechi tatu.
na hajaruhusu wavuni kwa kabisa
Maana yake ni kwamba hakuna mechi ambayo amepoteza. Huyu ni mpinzani ambaye unavyoenda kucheza against unatakiwa kuwa na tahadhari kubwa zaidi, kwa sababu hiyo ndio timu ambayo ni hatari zaidi kwenye kundi. Timu ambayo tayari imekuonesha kwamba naweza nikashinda nyumbani, naweza nikashinda kwenye uwanja ugenini. Na kizuri kwao ni kwamba wanakwenda kucheza kwenye uwanja ambao mara ya mwisho kwenye mechi yao ugenini dhidi ya Ethiopia walicheza pia kwenye uwanja ule ule wa Benjamin Mkapa. Kama unakumbuka, Ethiopia walitumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani kwenye mechi ambayo Ethiopia ilikuwa nyumbani, DRC alikuwa ugenini.
aliko ugenini.
Maana yake ni kwamba wanarudi kwenye uwanja ambao lastly walipata ushindi wa magoli 2 kwenye kampeni hiyo hiyo ya kufuzu kwa ajili ya fainali za AFCON.
Unawazungumzia DRC au manake
Kwa DRC maana yake ni kwamba kwenye eneo la ugeni na pitch pengine wao wanaweza kawa sio wageni kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mara ya mwisho timu ambayo ilicheza kwenye uwanja ndio wao ambao walicheza dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo ugumu wake unatokana na kile ambacho DRC tayari ameshakionyesha kwenye performance, lakini naangalia pia uhitaji wa Taifa Stars, alama ambazo wanazihitaji ili kuweza kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kupata matokeo ya kumaliza kwenye nafasi nzuri.
Rashid, ukilitazama kundi letu namna ambavyo linaonekana kwenye kundi H, anayeongoza kundi ni Congo DR ambaye ana alama 9, ama unaweza ukaita kenda kwa washititi wa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Lakini pia unaitazama Stars nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi alama 4.
Yeah.
Unawatazama Guinea, wanatamkwa hivyo, wana alama zao 3.
Yeah. Yeah.
Baada ya kupata ushindi katika mchezo wao uliopita na Ethiopia, wao ndio vibonde kwenye kundi hilo wanaonekana hivyo. Nafasi ya Tanzania ikoje kuelekea kwenye mechi ya kesho, lakini pia mchezo huu una umuhimu kiasi gani?
Nafasi ya Tanzania kwenye kufuzu ni wao kuamua hatima yao mikononi mwao.
Naomba utumie neno sisi kaka, maana nawe ni Mtanzania.
Ni sisi kuamua hatima yetu dhidi ya Congo DR.
Kongo.
Ni ima tufaulu au tusubiri nyakati zingine za kuomba dua. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya utofauti wa alama baina ya Tanzania na Guinea na michezo iliyosalia.
Kabisa kabisa.
Umewataja Ethiopia kama vibonde. Ni kwa sababu wameonekana kupoteza mechi mbili.
Sawa sawa.
Lakini kwenye kile ambacho tunajaribu kukitazama kama Watanzania, mechi dhidi ya Kongo ni mechi ambayo ina umuhimu mkubwa kuliko mechi nyingi ambazo Taifa Stars amewahi kucheza.
Sawa sawa.
Ni turejeshe kumbukumbu mbaya tulizowahi kuwa nazo au tutengeneze historia mpya kwenye tafsiri ya mawazo mengi ya watu. Tumeshawahi kupoteza opportunity kama hii mechi nyingi kadhaa zilizopita. Tumeshapoteza opportunity kama hii dhidi ya Tunisia, dhidi ya Morocco, dhidi ya Algeria, dhidi ya Misri, dhidi ya Cote d'Ivoire, dhidi ya Mozambiki, dhidi ya Uganda. So unaelewa. Kwa hiyo hatima ya Tanzania iko mikononi mwetu, ni kuamua tu.
Ikitokea Stars tumepoteza hapo kesho, tumeipa ithibati ya moja kwa moja Congo DR kwenda moja kwa moja kuwa ndio timu ya kwanza kwenye kundi letu H.
Yeah. Nafikiri itakuwa ni timu ya pili baada ya Burkina Faso.
Ukitoa Burkina Faso ambao nasemea kundi letu,
Yeah. Yeah.
Yes, kwenye kundi
mi nimezungumzia kundi letu. Najua Burkinabe jana, ilikuwa ni jana eh?
Okay. Jana wamemfunga Burundi 2.
Yes, mechi yao jana wamewatia Burundi 2 na wamekuwa ni timu ya kwanza au ya pili, maanake ukitoa Morocco ambao wao wenyeji wanakwenda moja kwa moja.
ukitoa wenyeji Morocco.
Tunawatazama Stars namna ambavyo walicheza katika mechi iliyopita pale Congo.
Yeah. Great.
Approach ambayo waliingia nayo katika ule mchezo, unaona kuna ugumu wote kuelekea katika mchezo wa kesho hapa nyumbani Benjamin Mkapa, na Congo tayari wana alama 9.
Mchezo wa mpira wa miguu siku zote mimi huwa nasema unaanzia akilini. Yaani ukiwa unawaza kufanikiwa itakuwa ni rahisi sana kuifanya njia yako kuwa nyepesi hata kama ni ngumu. Lakini kichwani ukishafeli hiyo njia hata kama ni nyepesi utaitia ugumu kwa sababu tayari fikra zako hazijaifanya ile njia kuwa nyepesi. Ndio maana nimejaribu kutajia mechi ambazo tulijaribu kwenye nafasi kama hii ya kuamua hatima yetu. Lakini hivyo ni vitu ambavyo havitakiwi kabisa kuzungumzwa dressing room na havipaswi kuwa sehemu ya kumbukumbu kwa wachezaji.
Sawa sawa.
Wanatakiwa kutengenezewa kumbukumbu ambazo wanatakiwa kuonekana wao ni mashujaa, kuwa mashujaa wa kwanza kuonekana wanaweza kubeba matumaini ya Watanzania kwenye matumaini ndani ya imani yao.
Wewe binafsi unaona inawezekana kesho kuwafunga Congo?
Yeah, of course inawezekana kwa kile ambacho kilifanyika mechi ya mwisho dhidi ya Kongo. Ni vile tu matokeo hayakuwa fair, lakini matokeo yangekuwa fair ile mechi ilikuwa na stahili sare, kwa sababu tulilingana kwenye almost kwenye kila kitu. Si unaelewa?
Na unathubutu kusema pengine Stars ilicheza vizuri zaidi kuliko alivyocheza Guinea?
Vizuri. Yani vizuri mno. Yani moja kati ya vitu ambavyo tumeanza kufanikiwa. Kwanza tulifanikiwa kwenye kuita kikosi, hapakuwa na manunguniko, tulikuwa wote kwenye flat. Mbili, tumeenda kucheza mechi dhidi ya Kongo, tukapoteza mchezo, lakini Watanzania wote walifurahi na hawakuwa na gagasiko lolote.
Kabisa kabisa.
Mechi tatu ni kwenda kuua huo mwiko ambao umeendelea kukaa kama hisia mbaya kwetu sisi. Kwa hiyo kimsingi ni kuangalia mapungufu madogo ambayo yalijitokeza kwenye mchezo uliopita na kuangalia weakness waliokuwa nayo Congo na kuwa pressurize kwenye hiyo hayo madhaifu waliokuwa nayo.
Hiki ni miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nasubiria kwa hamu kubwa sana kuona namna ambavyo msimamo wa kundi H unavyoonekana kwa sasa. DR Congo nafasi ya kwanza kama ambavyo nilikwambia pale nyuma, na Tanzania nafasi ya pili, wakati Guinea wako nafasi ya tatu na Ethiopia nafasi ya nne. Michael Hyera, uwiano na mpishano wa alama, na hapo ndio nataka nipate yale mawazo mseto kutoka kwako. Tanzania nafasi ya pili wakiwa wametofautiana alama moja tu, lakini ukitazama kwenye michezo ambayo wamecheza timu zote nne kwenye kundi hili limeshacheza michezo mitatu. Ni karata dume na huenda ikawa ni turufu kwa Tanzania. Nini ambacho wanapaswa kufanya? Lakini pia unaitazama Guinea katika jicho la namna gani?
Ya, tunacheza na timu ambayo ipo juu yetu kwenye kundi kwa maana ya DRC, lakini ukiangalia kwenye mtazamo wa kundi maana yake unatakiwa pia kuangalia na ratiba ya baada ya hapo itakuwa ni ya namna gani.
Sawa sawa,
Ukiangalia kwenye ratiba ya mechi ambazo zinafuata, maana yake ni kwamba wakati ambao Tanzania inacheza dhidi ya timu ambayo ina top ligi, ina top kundi pale kwa maana DRC, Guinea ambayo ipo kwenye nafasi ya tatu anacheza na timu ambayo imeonekana yenyewe dhaifu kwenye kundi, na hizi mechi za Guinea dhidi ya Ethiopia zote zinachezwa Ivory Coast.
wadhaifu
Sasa mechi ya kwanza ambayo ilichezwa weekend iliyopita, Guinea akiwa mwenyeji ilichezwa kwenye uwanja wa Alassane Ouattara pale pale Ivory Coast, lakini Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire.
Lakini mechi inayofuata ambayo Ethiopia anakuwa nyumbani ambayo inachezwa kesho, Ethiopia anakuwa nyumbani lakini anacheza pia pale pale Ivory Coast kwenye uwanja wa Félix Houphouët-Boigny ambao pia upo Ivory Coast. Maana yake ni kwamba hao wenyewe unaacha kwanza kwenyewe vita yao ambayo pengine matamanio ya timu ambayo ipo kwenye nafasi ya pili kwa maana ya Tanzania inatamani hiyo mechi pengine imalizike kwa sare ili
Hivi Ethiopia ni kwamba wamekosa uwanja wa nyumbani wenye uliokidhi vigezo kucheza haya mashindano au ni maamuzi?
yes hawatumii uwanja wa kwao wa Abebe Bikila.
Abebe Bikila hawautumii,
Ndio maana mechi yao iliyopita walicheza hapa ambapo walikuja kucheza dhidi ya Tanzania afu akabakia akacheza dhidi ya DRC. Wameenda pia Ivory Coast ambapo Guinea alikuwa anatumia kama uwanja wake nyumbani, amebakia huko kwa ajili ya kucheza mechi ya pili. Kwa hiyo inawezekana hata mechi ya mwisho pia akacheza, wanaenda afu wanabakia hapo hapo, wala hawatumii gharama kubwa tena kuhama kwenda sehemu
wanatumia fursa vizuri, lakini
Yaani akuti
nyingine.
na kutoka Ethiopia Guinea, kutoka Ethiopia kwenda Abidjan, unavyozungumza hii Ivory Coast manake na almost masaa 5, 4.5.
Watakuwa kule kule, hawajaenda popote.
Wamehama uwanja tu.
Watakuwa hapo hapo kwao.
Watakuwa hapo hapo, hawajaenda popote.
Wao wamehama uwanja tu kwamba wametoka uwanja mwingine wameenda uwanja mwingine.
Umeona? Yaani kwa tafsiri, yani kuna uhalisia alafu kuna tafsiri ya matumaini. Sio?
Lakini Michael hajajibu swali langu la msingi.
Kwenye uhalisia
Hupati wasiwasi wa kile ambacho Guinea wamekifanya kwenye kundi letu, kwa maana ya kushinda katika mchezo wao uliopita, na si kushinda tu kawaida, wameshinda ushindi wao mzuri kabisa, ushindi wa
Wameshinda goli 4.
mtu kapiga hat-trick.
mabao 4. Maanake kuna tofauti. Yaani mimi ninachokijaribu kukitazama ni kwamba ikitokea Stars labda tumepata sare au suluhu, tutakuwa tunafanana alama na wao Guinea labda akija kushinda mechi yao, maana utakuwa ushakuwa mtihani mwingine.
Na wale kushinda
Wao watakuwa wamesogea juu.
Yes, what, eh?
watashinda kaka.
Yes, possibly wao wanacheza dhidi ya Ethiopia kwa sababu
Wale watashinda. Ndio maana nimekwambia kuna uhalisia alafu kuna matamanio ya kile ambacho tunatamani kitokee.
Kipi Stars ambacho wanapaswa kufanya kwenye hapo basi?
Ni kushinda mechi dhidi ya Kongo. Basi akishinda mechi dhidi ya Kongo, Tanzania amefuzu.
Kwa nini
Kwa sababu possibly ataenda kumwacha alama Guinea mechi dhidi ya
atakuwa na alama 7? Akishinda tutakuwa tuna alama 7 Stars.
na vyovyote itakavyokuwa, iwe jua iwe mvua iwe mganga iwe dua, Ethiopia itabidi afungwe ili mechi ife. Ndio kundi itakuwa limefia hapo,
Ethiopia inabidi afe
mechi dhidi ya Tanzania, kwa sababu baada ya mechi na Kongo Tanzania anacheza na
ambayo itakuwa ni mechi ya mwisho.
na Ethiopia,
Ethiopia, sio? Kwa hiyo manake kwa vyovyote ambavyo tunajaribu kufikiri, ndio maana kwamba kwenye
lakini hesabu hizo haziwezi kuwa mpaka tupate ushindi kesho.
uhalisia ni kundi gumu, kwa sababu sote tumekubaliana kwamba Ethiopia ndio vibonde. Kwa hiyo kwao Ethiopia kuwa vibonde haijustify kwamba atafungwa mechi zote, ni vile tunavyomtazama na mechi alizocheza, lakini kwenye kile ambacho yeye mwenyewe anaendelea kukipractice ana uwezo wa kutafuta alama moja moja kwa watu wote ambao wanamuona ni vibonde.
Sawa sawa.
Sio, unaelewa? Akapata alama moja dhidi ya Guinea au akashinda, akapata alama moja dhidi ya Tanzania au akashinda, Na akapata alama dhidi ya Kongo au akashinda. Sasa kwenye
Na unachokisema mimi namalizia kwa kupigilia msumari wa mwisho kwa kusema mchezo wa mpira wa miguu ni dakika 90 zijazo na hakuna timu ambayo inakwenda na matokeo kiwanjani. Wengi hawakuamini kwamba Stars ingeweza kupata ushindi wa matokeo ya alama 3 dhidi ya Guinea.
dhidi ya Guinea.
Wengi sana hawakuweza kuamini. Kwa hiyo hata kesho inawezekana. Kikubwa ni kwamba tuone tu mashabiki wakijitokeza kwa wingi.
Sio itawezekana kaka, tutawafunga Kongo isiwe iwe mvua,
Kongo iwe jua, tutawafanyaje?
tutawafunga.
Zungumza kwa sauti ya Ahmed Ally, tutawafanya vibaya.
Tutafanya vibaya sana Kongo. Na ikiwezekana hata kwa dhulumu tutawadhulumu.
Sasa wakati hayo huko kwenye kudhulumu mimi sipo, hiyo umezungumza wewe.
Mimi hapa.
Sasa wakati hayo yanajiri, nadhani pia tukawasikia mashabiki wanasemaje, alafu tuje tujalizie hapo. Wewe unasemaje?
Sawa, sina shaka kaka.
The Heavyweight Pandit, mtu wa maana kabisa. Bana, kuelekea mchezo wa marudiano wa mashindano ya kufuzu kwa AFCON 2025 pale nchini Morocco, mashabiki wa timu ya Taifa Stars kutoka mkoa wa Morogoro wameitakia kila la heri na fanaka timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa kusema kuwa wana imani na timu yao kuwa itapata matokeo mazuri. Tukawasikia mashabiki hao wa Stars kile ambacho walikuwa wanasema.
Naitakia heri kwanza timu yangu ya taifa ya Tanzania kwa sababu mimi ni Mtanzania. Alafu cha pili, kwa maendeleo ya Taifa Stars kwa sasa analizisha tofauti na tulipotoka. Kwa sasa tunaweza kupambana na hizi timu kubwa na hakika 90% kwamba Kongo tunawafunga kwa siku hiyo. Na uhakika kwa sababu performance kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kutoka pale tulipokuwepo, tunapanda kuelekea mafanikio.
Kwa timu inavyoelekea, matokeo tunapata kwa kuwa tuna vijana wenye uwezo kwa sasa hivi kwenye swala la defense, kina Shabalala, Ibrahim Bacca, Dickson Job, kina Lusajo Mwaikenda, kwenye midfield kina Fesali, kina Mudasiri wamebadilika. Kwa hiyo tuna imani na timu yetu. Tunaomba tu ushirikiano, watu wajitokeze siku ya mechi ambayo tarehe 15, wajitokeze kwa wingi tuje kuisupport timu yetu ya taifa.
Timu ya Taifa Stars inacheza vizuri, Morocco wanaenda vizuri. Morocco walivyoanza, Watanzania wengi walikuwa wamuelewi, wanamuona hajaitwa Samatta, hajaitwa nani, lakini yeye alikuwa anatengeneza timu ya timu. Kwa hapa tulipo kwenda AFCON ni lazima, sio ombi. Licha mpira una lazima, lakini ni lazima. Kwa vile kwa mahesabu tu tayari timu yetu ishaenda. Lakini Watanzania anachotakiwa tumvumilie mwalimu. Mpira sio mchicha. Unapanda leo, wiki unaenda kuvuna. Inabidi tumwamini mwalimu kwa kile anachokifanya. Leo mwalimu akiharibu, mwalimu anatukana, mwalimu hafai. Timu ikishinda, mwalimu tunakuwa naye pamoja. Tukubali kile anachokifanya mwalimu, wao ndio mtaalamu, yeye ndio mtaalamu wa ile timu ambao wanajua. Lakini ninavyomuona Morocco, kama tutamwamini mashabiki na nchi, Morocco atatufikisha. Timu ipo vizuri sana kuliko miaka yote.
Nimeipenda sana hiyo ya huyu shabiki anavyosema mpira sio mchicha. Mpira unahitaji process, unahitaji hatua, lakini pia kuweka imani kubwa sana kwa Hemedi Suleiman maarufu Morocco, miongoni mwa makocha ambao yeye binafsi huyu anasema kwamba wakati anakabidhiwa timu wengi tulibeza na kusema kwamba huenda hata ifikisha Stars pale ambapo wengi walikuwa wanataraji. Umemsikia lakini alivyokuwa anazungumza kwa kujiamini kweli kweli.
Huyu jamaa anadai 5,000.
Anakudai eh?
Atandai 5,000.
Teresia Mwanga anafahamiana naye vizuri.
Yaani kaongea vizuri sana.
Amekukosha, ameusuuza moyo wako, ameutakasa.
Kanikosha yani kabisa yani. Yaani tunapaswa kuwa hivyo. Yaani tunapaswa kuwa hivyo.
Yeah, kabisa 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 kabisa.
Yaani mimi huwa naamini tumaini huwa huleta njia mpya. Yaani sisi Watanzania tukimwamini Hemed Morocco na benchi lake la ufundi, vyovyote itakavyokuwa awe wa kwetu sisi.
Tutarudi. Tumekuwa tunavutwa shati hapa, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Nikusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kusalia papo huku ukiselea matangazo haya jamil kabisa. Mimi ni Hassan Ahmed, bado tuko nawe sako kwa bako kwenye kipindi maridhawa kabisa cha Viwanjani hii leo. Ndio kipindi mama Afrika Mashariki na Kati ambacho huwa kinazungumza michezo kwa kina kabisa, lakini kama haitoshi pia huwa tunakupatia uchambuzi wenye utondoti uliotukuka. Asante kwa kuchagua kuketi nasi hii leo kwenye gaagaa hili adhimu kabisa ambalo linapambwa na wachambuzi wabobevu kabisa. Ni naye the Heavyweight Pandit, lakini pia ni naye Michael Hyera.
Hapa huwa tunapata hisia na mawazo mseto ya kile ambacho tunakizungumza. Tumewasikia mashabiki kutoka Morogoro wakizungumza kwa chata na tamwa namna ambavyo wanatamani kuiona Stars hapo kesho ikienda ikipata ushindi. Michael Hyera.
Ya, tumewasikia vizuri na unaweza ukaona matamanio ambayo wako nayo na matumaini pia ambayo yapo kwa Taifa Stars hii ya sasa kwamba inawezekana kukawa na asilimia kubwa ya timu kuqualify kwenda kwenye fainali za AFCON 2025.
Sawa sawa.
Na unachojaribu kuangalia kwenye kundi, pengine unaweza ukaonaelewa baadhi ya kile ambacho kinaonekana kwenye kundi dhidi ya DRC, dhidi ya Guinea, dhidi ya Ethiopia. Kwa nature ya mpira wa Tanzania na kwa jinsi ambavyo sisi tumekuwa tukicheza kwenye siku za hivi karibuni, ni mechi chache sana ambazo unaweza tukaenda tukapossess mpira kwa dakika 90.
Sawa sawa.
Kwa maana unaweza ukashindwa kupossess dhidi ya DRC lakini ukawa na matokeo mazuri kiwanjani, kama ambavyo tulishindwa kupossess dhidi ya Guinea lakini tukapata matokeo mazuri kwa maana ya kupata alama tatu na ushindi wa magoli 2-1.
Dhidi ya Guinea. Sawa sawa. Kwa moja.
Lakini kama unakumbuka kwenye mechi
Na sio tu ushindi wa mabao 2-1, ni kwamba tulitoka chini tukakomboa la kwanza na tukafunga bao la pili.
ya of course, na ni moja kati ya kitu ambacho unasema ni ukomavu wa hali ya juu, hasa ukiwa unacheza ugenini, unacheza dhidi ya Guinea ambayo ukiangalia yenyewe kucheza fainali za AFCON imekuwa ni mara 10 plus wameshiriki fainali hizi, lazima watakuwa na ile hofu ambayo nyinyi mnajenga nayo kwamba hawa ni washindani halisi kwenye michuano ya AFCON.
Guinea wameanza kuzoea, unaweza kusema ni utaratibu wao wa kawaida kushiriki fainali zao.
Yes, kufuzu fainali hizi. Kwa hiyo unachojaribu kiangalia ni kwamba pengine ukiangalia kundi, ukiangalia Taifa Stars, ukiangalia washindani ambao wapo kwenye kundi, kuna zile timu ambazo zinatofautiana falsafa, zinatofautiana aina ya uchezaji, matamanio pia hizi timu. Leo hii sio rahisi kumuona Guinea akiwa hana matamanio ya kwenda AFCON 2025. Sio rahisi kumuona DRC akiwa hana matamanio ya kwenda AFCON 2025.
25.
Hizi ni timu ambazo zenyewe zinaona kwamba sisi tuna haki ya moja kwa moja kwenda kwenye fainali za AFCON. Ethiopia kuna muda anakuja, kuna muda inakataa. Yaani haumuoni kama ni mshindani hivyo kwenye hizo kampeni za kuwania fainali za AFCON. Inatokea kuna nyakati wanafuzu kama ambavyo walifuzu 2021, Cameroon alikuwemo, lakini sio timu ambayo wanasema kwamba nyewe itakuwa ya kwanza kwenye kila kampeni ya kuqualify wakawa ndio timu ya kwanza. Sasa kucheza dhidi ya DRC ambayo ni favorite zaidi kwenye kundi, hiyo ni mechi pia ambayo unatakiwa kwenda kwenye mechi wewe ukiwa huna lengo la kupossess zaidi, hauna lengo la kusema kwamba mimi nitacheza mpira mzuri kuliko DRC. Pengine unaweza kusema nitacheza na DRC, wao wanaweza akawa na nyakati nzuri zaidi za kupossess, kupiga pasi na kila kitu akafanya wao, lakini sisi tutakuwa na moments zetu ambazo zitatupa alama tatu muhimu kwenye hiyo mechi. Sasa hizo zinakupatikana kwa namna gani?
Michael, wewe umekuwa ni mfuatiliaji na mbobevu kabisa katika soka la Afrika. Mwanzoni wakati unaanza kuchambua ulizungumzia Burkinabe kusema ndiyo timu ya kwanza ama ya pili ambayo imekwenda moja kwa moja. Tuyatumie mawazo yako na fikra zako kwa kusema ni kipi ambacho Burkina Faso walifanikiwa wao ikawa ndiyo timu ya kwanza kujihakikishia kwenda Morocco. Huenda Hemedi Suleiman Morocco na watu wake wa benchi la ufundi wanafuatilia kwa sasa. Najua pale kuna mtu kama Amri Kiemba Ramadhan, nafahamu kuna mzee wetu Juma Ramadhani Mgunda, lakini pia kuna Julio Alberto Tarantin Pereira. Anaweza akachukua mawazo yako na kwenda kuyafanyia kazi hapo kesho,
Ukiangalia kwa Burkina Faso nafikiri kwenye kundi lao wamefikisha alama 10 ambazo kimsingi alama 10 ambazo wamezifikia mpaka sasa ni Burundi ndio ambao wanaweza kufikia hizo alama ambao wako chini yao. Sasa hata kama Burundi atafikia kwenye hizo alama, kinachoangaliwa kwenye kampeni ya kufuzu kwa fainali za AFCON ama mashindano mengi yanayosimamiwa na CAF kwenye hatua ya makundi, kinachoenda kuamua ni ile head to head matches ambazo zinakutanisha nyinyi wenyewe mlivyokutana, nini ambacho kilitokea kwenye matokeo ya jumla. Sasa ukiangalia
kama mtakuwa mmetai kwenye hayo matokeo ya jumla.
ndio kinaenda kipengele kingine cha goal difference. Ukitoka kwenye goal difference mwishoni kabisa, pengine kama mkitai kwenye kila eneo, kinachoenda kuamua ni ile fair play rule ambayo ni yenyewe nasema kuhusiana na
Kwa hiyo inawezekana pia kwa wepesi wa kundi lao Burkina Faso imewajia wepesi wao kuwa ndio timu ya kwanza.
sio kundi lao sio jepesi sana, kwa sababu kundi lao wako Burkina Faso, wapo Senegal, wako Malawi, wako Burundi. Sasa ukiangalia kwenye kundi lao kuwepo kwa Senegal, nafikiri unajua ubora ambao amejitengenezea Senegal kwa miaka hivi karibuni kuanzia 2015 mpaka sasa hivi, sio timu ambayo unaweza kaichukulia kama timu nyepesi.
Senegal kabisa.
Malawi wamekuwa kwenye edition mbili hapa kwenye fainali za AFCON, nao pia wamepata nafasi ya qualify. Pengine kwenye kundi lao Burundi ndio ambao unaweza kusema hawajawa na nyakati nzuri sana kwenye fainali za AFCON.
Yatoka au maji kupwa maji kujaa, msimu wa bamvua na msimu
Wanakuja hawajajipata kwenye hiyo hali ya ukubwa, ndio maana wao wamefunga Burundi kwenye mechi zote mbili, ambapo wakienda kutai alama maana yake ni kwamba wataenda kuhukumiwa Burundi kwenye kipengele kwamba nyinyi tumecheza mechi mbili tumewafunga. Kwa hiyo pengine kwa Taifa Stars makala hii ya AFCON 2025 inaweza ikawa ni makala ambayo inahitaji timu kupata alama nyingi zaidi kuliko alama ambazo timu ilipata 2019 kuliko alama ambazo timu ilipata 2023. Kwa nini? Kwa sababu wakati timu ina qualify kwenye fainali za AFCON 2019 ambazo zilifanyika Cairo, Misri, timu ili qualify ikiwa na alama 8. Chini yake kulikuwa na Lesotho na Sierra Leone. Maana yake ni kwamba timu mbili za juu ilikuwa ni Uganda ambayo ilimaliza na alama 13, Tanzania ambayo ilimaliza na alama 8. Mechi ya mwisho kama unakumbuka tulifunga Uganda hapa tukiwa na alama 5 ambazo zilikuwa zinatai na Lesotho wakati ule.
miongoni mwa wafungaji nakumbuka ilikuwa ni Msuva pia alifunga kwenye ile mechi,
Yes, alifunga mmoja kati ya magoli kwenye ile mechi. Golikipa wa Uganda akiwa ni Dennis Onyango kipindi
Onyango.
Nyango Dennis.
kile. Kwa unaweza kuona kwamba kama kipindi kile tuliqualify tukiwa na alama 8, msimu uliopita pia tumequalify tukiwa na alama hizo hizo. Pengine msimu huu kwa sababu ya kile ambacho jina anakuja unahitaji kupata alama nyingi zaidi.
Tunahitajika kuwa na alama nyingi zaidi.
Sasa alama nyingi zaidi unazipata kwa namna gani? Alama unazipata kwa kushinda ama kupata sare. Utashinda mechi ngapi na utasare mechi ngapi? Ile ndio jambo linalotakiwa kuliangalia zaidi.
Nilikwambia mapema huyu ni mbobevu kabisa kwenye soka la Afrika, Michael Hyera. Niko naye hapa, unaweza pia kumfuata kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa jina hilo hilo la Michael Hyera underscore, lakini pia mfuate Rashid Hamis. Nenda kamfanye kama ndugu, naye atakufanya kama rafiki. Fanya jambo kubwa kwa kutembelea ukurasa wetu mama wa Instagram wa Azam Sports pale kushuhudia ratiba ya vipindi mbalimbali, lakini pia kushuhudia ratiba za mechi mbalimbali. Kwa mfano kama hizi mechi ambazo tunazizungumza, ukienda kwenye ukurasa wa Azam Sports pale utakutana ratiba ya mechi zote hizo na zile mechi ambazo pia zitakuwa mubashara kabisa utazishuhudia hapo. Hata ukienda kwenye ukurasa wangu Hassan Ahmed underscore pale, nenda kanifollow kwa kushuhudia ratiba za vipindi, ratiba za mechi, highlights mbalimbali na vitu vingine kadha wa kadha. Kumbuka ukitakiwa kufanya kadha, fanya kadha, usifanye na kadha na kadha, utaleta kadhia.
Kadhia.
Bwana Rashid, tumemaliza hapo kwa kuwatazama Taifa Stars ambapo kesho wana kibarua kizito kweli kweli.
Yeah.